Praise God, hallelujah. Wapendwa, natumai mko salama. Siku nyingi hatukutanani. Tulikuwa kwenye maombi, tulikuwa kwenye mikutano, kwenye semina. Mungu amekuwa mwema na amekuwa mwaminifu, samahani sana, lakini naamini kwamba ulikuwa umeshaamka na Bwana, hata kama hatujapitisha maombi, ulisimama ukaomba na natumai Mungu amekusikia. Lakini leo tumerudi tena na kipindi chetu na tumeendelea na kipindi chetu cha Amka na Bwana. Yes, kabla hatujaanza kitu chote tunamtia Mungu wetu mbele. Tunamshukuru kwa yote, tunamsifu na kumuinua. Basi tunaenda kazini kwetu, neema yake inatufurika. Bila ukawia, tusome kitabu cha Yeremia 1 sura yake ya 4 hadi ya 7. Neno la Bwana likanijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Ae Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, naye utasema kila neno nitakalo kuamuru. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu zetu, nilihitaji tutafakari hili jambo. Jiulize moyoni, kwa nini niko duniani? Kwa nini wako watu walikuwa mbele zangu duniani lakini leo hawapo? Kumbuka kwamba aliwahi kuishi babu na babu na babu ya babu yako, lakini hayupo. Babu yako hayupo, wengine mpaka baba zao hawapo. Hivi inafika muda unatafakari jinsi hao walienda, ndivyo itafika sometime na mimi niende nitoke kwenye hii generation. So kila kitu kiliwepo kinakupa funzo. Kama hao walienda wamefanya nini? Kama walienda walitimiza nini? Kwa hiyo kila mtu anafaa kujiwazia, hivi Mungu akiniuliza kitu gani ulifanya kwenye ufalme wangu? Nilikuleta duniani, kitu gani cha thamani umefanya? Mpendwa, uko duniani kwa mpango wa Mungu na kusudi la Mungu, lakini umeshalielewa hilo kusudi kamili la Mungu juu ya maisha yako. Tunaishi kama watu tunajua ni kulala, kula, tutafute pesa tuzipate, tule, maisha yanaendelea. Sio hivyo. Kuna mpango Mungu alituumbia. Tuko duniani kwa kusudi la Mungu, mpendwa wangu. Kumbuka wakati wa Noa watu walikuwa wanakula wanakunywa mpaka siku gharika imekuja, na hapo hakuna mtu angeweza kuwasaidia, lakini Noa katika wote Mungu akapendezwa naye na akawa msaada kwa wanyama na familia yake. Ndugu yangu, hii dunia palikuwa watu wakubwa sana, lakini leo hawaishi. Walikuwa majeshi wakubwa, walikuwa wanaogopeka, hawaishi. Jiwaze dakika 5, kwa nini niko duniani? Kwa nini nimeumbwa? Kwa nini Mungu ameniumba? Ameniumba tu nile nife, mambo yaishie hapo. Wengine wanamwomba Mungu tupe waume kwa machozi, kwa kufunga na kuomba, kimpa mume au mke, biashara inaisha. Mungu nipe kazi, akimpa kazi, biashara inaisha. Hayo ni mambo madogo sana. Hata wasiyemjua Mungu wanayo, wanaoa, wanafanya kazi, lakini there is a specific calling. Kuna wito ulioitiwa. Mungu akamkumbusha Nabii Yeremia, kabla sijakuumba kwenye tumbo la mama yako nimekujua, na kabla sijakutoa hujatoka huko nilikuwa nimekuteua uwe nabii wa mataifa. Ole wake Yeremia angeishi bila kujua kwamba Mungu amemwita kuwa nabii wa mataifa.
Lakini Mungu ashukuriwe kwa kuwa amemtambuza kwamba yeye ni nabii wa mataifa. Mpendwa, wewe unaweza kuwa sio nabii lakini mfanyabiashara. Unaweza kuwa sio mfanyabiashara lakini ni mchungaji. Unaweza kuwa si mchungaji lakini wewe ni injinia au mwanasiasa. Yote inaweza kuwa Mungu alikuumba ili popote uliwepo muwakilishe na watu wamuone Mungu kupitia wewe. Watu waione neema ya Mungu kupitia wewe. Sasa nimekuja kuambia mpendo wangu na ndugu yangu, chukua muda utafakari. Muulize Mungu, kwa nini umeniumba? Ukielewa kwa nini amekuumba, simama uendelee. Hivi mi nafikiria hakuna mtu ananilipa katika kipindi kinachokifanya. Natumia MB zangu, natumia muda wangu, naamka usiku, usiku kati, ili nilitoe neno. Mpendwa, si kina kwamba nakwazika, nafurahia kufanya nilichoitiwa. Hii ni kazi yangu, nafurahia. Kuna mtu ninayemponya sehemu alipo. Kuna mtu alikuwa alirudi nyuma kimaombi, namsaidia. Wewe uko unafanya nini kwa kile ulichoitiwa? Nguvu gani unatia ili usaidie mtu kwenye ufalme wa Mungu? Watu wako wanakufa, wanakufa, wanauawa na dhambi. Watu wako wanakufa, wanauawa bila kumjua Bwana Yesu. Lakini upo haufanyi chochote. Mungu amekuleta duniani kwa sababu. Discover hiyo sababu, elewa hiyo sababu, usimame nayo. Tupo hapa tumtukuze Mungu, tumwabudu, tumtangaze, ufalme wake upanuke, uzirike kote. Mungu alikujua kabla ungali tumboni. Sikia, mtu ili azaliwe, mbegu ya mwanaume inabeba watoto za mamilioni na mamilioni. Lakini Mungu amekuacha wewe kati ya watoto wengi utokee wewe, ni kwa kuwa alikuwa na mpango wako wewe. Lakini unayasahau. Maisha ya dunia ni kama pipa limejaa, ni kama pipa limejaa subiri chungu sana, afu juu yake kuna kaasali. Ukilamba ukimaliza unaingia kwenye uchungu wa milele. Lakini maisha ya kimungu ni kama pipa limejaa asali, juu kuna shubiri chungu. Ukiilamba unamaliza, unaingia kwenye furaha ya milele. Sasa mpendwa, dunia sikudanganye, ina muda iliyotiliwa. Shetani ana muda aliyotiliwa, asikudanganye. Kumbuka Mungu. Biblia inasema ziko njia mtu anaziona ni nzuri machoni pake, lakini zinabeba mautini. Kila unachokifanya, kama Mungu amekupa kazi mshukuru, lakini unafanya nini pamoja na kazi yako kwenye ufalme wa Mungu? Kama Mungu amekupa mume, amekupa watoto, mshukuru, lakini unafanya nini kwenye familia yako? Unaisaidia nini kwa ajili ya ufalme wa Mungu? Mungu amekupa marafiki. Mara ngapi unajisikia kumtangaza huyo Mungu, kumsema huyo Mungu? Kitu gani kunafanya kwenye ufalme? Kitu gani kunafanya kwa ajili ya Mungu? Kitu gani unakumbuka kufanya kwa ajili ya Mungu? Basi mpendwa, jiombee. Mwambie Mungu, niko hapa, najua umeniumba kwa kusudi lako. Nifunue macho, nipashe kuona kusudi lako, nitambue kusudi lako. Begin to pray. Rekozatarabashika rantobaya. Pray. Pray in the mighty name of Jesus. Umeumbwa kwa kusudi la Mungu, umeumbwa kwa mpango wa Mungu. Omba kwa mamlaka ya jina la Yesu, omba kwa uwezo wa jina la Yesu. Neema ya Mungu ikuhudumie, neema ya Mungu ikupiganie. Uwe na siku njema yenye baraka, uwe na siku njema yenye mafanikio, ukamwona Mungu akitenda kwa kila jambo katika jina la Yesu. Amen. Muwe na siku njema na baraka za Bwana ziwe nanyi. Amen.